Wale my friend wanarukaruka hapa waambiwe mambo bado. Rais William Ruto hata bado hajagurumisha mashini yake ya siasa ya kampeni. Akiweka start hiyo gari ya kampeni, hao watu wataona moto jameni, wataona fire jameni, ama namna gani? Wewe nakuuliza sasa, Rais Ruto ako na support ya mzee Raila, ako na support ya Musalia, ako na support ya Weta, ako na support ya sisi zote. Sasa hao watu watapitia wapi jameni? Si wataona moto? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wenye wanangojea kushindana na sisi tu, watungojea huko mbele. Saa hii hatuna time ya kuingilia mambo ya siasa kwa sababu hakuna campaign, hakuna uchaguzi. Tukutane pale, kila mtu atatoa rekodi yake ya ile vitu alitetea ikakuja Kakamega siku ile alikuwa na kiti kubwa serikalini. Si hao watu wanazurura hapa wote walikuwa watu wakubwa? Si walikuwa na viti serikalini? Si wataulizwa maswali 2027? Si hata mimi nitaulizwa maswali yangu? Mimi nitajitetea na ile vitu nitakuwa nimesukuma ama namna gani? Ndio unaona nakazana hiyo barabara ijengwe, nakazana hiyo stima ipatikane. Ndio mkiniuliza maswali watu ya Shinyalu, watu wa Kakamega, niwe na majibu.
Na ukiangalia jamii zingine hapa Kenya wanafikiri kama wao hawako uongozi, uongozi hakuna Kenya. Na mawazo kama hayo ni mawazo ya kupotosha nchi yetu, kuharibu nchi yetu, kuhatarisha amani ya nchi yetu. We want every single Kenyan from whatever community, from whatever region, from whatever race to have an opportunity to compete for the leadership of this country bila kubaguliwa. Nobody should have a sense of ownership, a sense of belonging, a sense of self-expectation ya kwamba kama si yeye hakuna mwingine. Na hiyo ndio tunawaambia ndugu zetu, na ndio tunamshukuru mzee Raila Odinga. 2013 mimi nilikuwa na yeye, kweli rongo? Tulikuwa kwa CORD. 2017 tulikuwa na yeye na Musalia tukisema NASA watu, NASA watu. 2022 si tukaungana na William Ruto. Na Raila amesema yeye kama a nationalist and a statesman, he believes that the interest of our country is more important than the interest of any single individual. That is better to have a peaceful Kenya and live in peace than to be in power with no peace.
Na nikikuja hapa mimi ni ODM na baba amenituma. Malava ndiyo pale ya kwanza nimekuja kwa hii empowerment. Sasa mimi nimekuja na salamu tubuli ya baba. Mmepokea salamu za Raila Amolo Odinga na mmepokea salamu za Rais President Ruto. Sisi tuko kwa kitu inaitwa broad based. Na hapo tuko hapo kufanya hii kazi kuendelea na tuone itamalizika vizuri, si ndio? Sasa wamama, hakuna kitu kizuri kama empowerment. Hii empowerment ikikuja kwa wamama, tunajua wababa watakula, kila mtu atakula, watoto watakula, si ndio? Nani anaundaga chakula? Chakula ya asubuhi ni nani? Ya jioni? Kweli wamama sisi ndio tuko na tunaona vile vitu zinaendelea. Kuna watu wanaochochea vitu vibaya huko juu na hatuwezi kunyamaza. Na mimi nimesema kwa niaba ya baba vile ametoka na pamoja na Rais Ruto wafanye dialogue, waite kila mtu, waweke hapo pamoja, Kenya ikuwe na peace, tuendelee na kazi. Hatutaki watu wa kutukana watu kila sehemu. Wamama wapendagi hizo vitu, si ndio? Sisi tunataka vitu ziendelee, maendeleo iende, si ndio?
Sisi hatujakuja hapa kuimba wimbo ambaye haina faida eti inaitwa Tawe. Tawe ni kitu gani ule mtu anaimba? Amewahi tembea hapa? Hajawahi. Kumbe hii vitu yake anasema akiwa tu huko mbali huko. Sasa sisi tumekuja kama broad base.
Government. Si mnajua broad based government? Ni kumaanisha President William Samoei Ruto na Baba Raila Amolo Odinga wamesalamiana, wekaweka amani Kenya. Hiyo ndio maana ya broad based. Na tunasema sisi kama Wakenya tunataka mazungumzo. Wale ambao wanasema Wakenya wasizungumze, kina Martha Karua, kuna wakati alisema Kenya isizungumze 2007 kulichomeka Kenya. Na kama hiyo ndio lengo yake, tunamwambia safari huu Wakenya wamejipanga, tutakaa kwa meza moja, tutaongea kama Wakenya. Yeye abaki akidance na ule wa Munyoro huko Amerika, wapige hiyo dansi yao huko, sisi tutazungumza kama Wakenya, si ndio? Wangapi wamekubali Wakenya wazungumze?
IEBC imeundwa. Na IEBC si IEBC ya serikali ya Kenya. It is not an IEBC for the government of Kenya. IEBC ni tume ya uchaguzi ya taifa la Kenya. Kuna tofauti kati ya serikali ya Kenya na taifa la Kenya. Kwa hivyo IEBC itasimamia uchaguzi wa kila mtu kutoka kule mashinani hadi juu. Kwa hivyo nataka wale ambao wanajaribu kuleta porojo, let us not undermine the integrity of the IEBC, kwa sababu hiyo ni kupanda mbegu ya chuki ya kusema kwamba wakati Ruto atashinda ameiba. Wewe, kazi ya Ruto si kuiba kura. Kazi ya Ruto ni kutafuta kura kwa mwananchi kwa njia ya demokrasia na kupeana mwelekeo na uongozi kwa taifa. Kwa hivyo wewe kama una fikira za kuiba, tafadhali usiweke Ruto kwa fikira zako za kujaribu kuiba kura. We want free and fair elections, and we shall have free and fair elections. President Ruto wants to win, and he will win through the grace of God, through a fair election. Tunaelewana kabisa? Sasa wewe usitembee hapa kwa barabara ukisema mambo mengine. Kwamba Mheshimiwa William Ruto is going to win the election in 2027. And he'll win through the democratic process, kupitia kwa kura ya mwananchi. Haitakuwa mambo ya fujo ama porojo. Na mimi nataka niambie wale wanasiasa, hata wale wanaongea wakiwa kwa mrengo wetu, wanasema ati kura ya Ruto itaibwa. Muwache kuzungumza upuzi. Ruto hataiba kura. Ruto atapigiwa kura halali ya kushinda. Let us stop casting doubt in the integrity of IEBC. IEBC will conduct a free and fair election. And IEBC will not allow stealing. And President Ruto is not going to steal the votes. And President Ruto has not assigned anybody to steal the votes. President Ruto is going to win democratically kupitia kwa hiari ya wananchi. Tuache hii siasa duni. Mheshimiwa Farouk, waheshimiwa wako hapa. If anybody stands on the platform na alete sarakasi ya kusema ati hata kama ni kuiba tutaiba, mtoe huyo mtu kwa platform kwa sababu anapeana jina mbaya kwa Ruto. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama ni wa Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes. This is the message we should send to our people. Kwa sababu tunazungumza kama sisi ni watoto. Unasimama hapa, you are talking to serious people, international media, local media, the church and everybody. Alafu unasema ati hata kama ni kuiba, tutaiba. Hii ni kuharibu jina ya Kenya Kwanza.
We are not in the business of stealing votes. We are in the business of asking and winning legitimate elections. And that is how President Ruto is going to win the election.